بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله، الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. اللهم إنا أصبحنا نشهدك ونشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأن محمدا عبدك ورسولك. قال رحمه الله تعالى: باب فضل الجهاد. Tunaendelea na mlango huu wa 234 min hadha alkitab رياض الصالحين من كلام سيد المرسلين للإمام النووي عليه رحمة الله تعالى. Na leo tunaanza na hadithi ya 10 fil bab, sawa na hadithi ya 1294 au 95. قال: عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: تضمن الله لمن خرج في سبيله لا يخرجه إلا جهاد في سبيلي وإيمان بي وتصديق برسلي، فهو ضامن أن أدخله الجنة أو أرجعه إلى منزله الذي خرج منه بما نال من أجر أو غنيمة، والذي نفس محمد بيده ما من كلم يكلم في سبيل الله إلا جاء يوم القيامة كهيئته يوم كلم، لونه لون دم وريحه ريح مسك، والذي نفس محمد بيده لولا أن أشق على المسلمين ما قعدت خلاف سرية تغزو في سبيل الله أبدا، ولكن لا أجد ساعة فأحملهم ولا يجدون ساعة، ويشق عليهم أن يتخلفوا عني، والذي نفس محمد بيده لوددت أن أغزو في سبيل الله فأقتل، ثم أغزو فأقتل، ثم أغزو فأقتل. رواه مسلم وروى البخاري بعضه. قال: قوله الكلم أي الجرح. Bado hadithi zinazungumzia fadhila za jihadi fi sabilillahi azza wa jalla. Hadithi anipokea Imam al-Bukhari na Muslim, na hii lafdhi ni ya lafdhi ya Imam Muslim. Min hadithi Abi Huraira radhiyallahu anhu, msimuliaji ni Abu Huraira, radhi za Allah zimfikie, amesema Mtume alayhi salatu wassalam: tadammana Allahu liman kharaja fi sabili, Allah amebeba dhamana, takaffala, Allah amebeba dhamana au ameahidi, fadlan minhu wa ihsana, kwa fadhila zake na ihsani iliyotoka kwake. Allah amebeba dhamana au amejiwajibishia kwa yule aliyetoka kwenye njia yake. La yukhrijuhu illa jihadun fi sabili, huyo aliyetoka hakuna kilichomtoa isipokuwa ni kwa ajili ya jihadi katika njia ya Allah. Wa imanun bi, na ametoka kwa kumwamini Allah azza wa jalla, wa tasdiqun bi rusuli, ile hali anawasadikisha mitume wa Allah. Yani ametoka kwa ajili ya Allah na imani yake imekamilika. Qala fahuwa dhaminun an udkhilahu aljanna, yeye ameingia kwenye dhamana ya Allah azza wa jalla kumuingiza katika pepo yake kama atakufa katika jihadi hiyo. Au urji'ahu ila manzilihi alladhi kharaja minhu bima nala min ajrin au ghanima, Allah anasema au nimrudishe nyumbani kwake alikotoka akiwa amepata ujira, bimaana malipo kutoka kwa Allah azza wa jalla, na akiwa vile vile amepata ngawira. Kwa hiyo Allah azza wa jalla amebeba dhamana ya janna kwa yule aliyetoka mujahidan fi sabilillah, kama atakufa katika jihadi hiyo, na Allah amebeba dhamana ya kumrudisha salama kama atarudi salama akiwa amepata malipo pamoja na ngawira. Walladhi nafsu Muhammadin biyadihi, na hapa kwa yule ambaye nafsi ya Muhammad iko mikononi mwake, yani Allah. Ma min kalmin, alkalmu aljarhu, hakuna jiraha, yuklamu fi sabilillah, ambalo mtu atajeruhiwa akiwa katika njia ya Allah, Illa jaa yawm alqiyama kahayatihi yawma kulim, isipokuwa ile jeraha atakuja siku ya kiyama liko kama vile siku aliyojeruhiwa, kubwa kwa ukubwa wake, dogo kwa udogo wake. Lililokuwa linatoa damu nyingi, damu yake inatoka; lililokuwa linatoa damu chache, damu pia itakuwa inatoka yawm alqiyama. Launuhu launu dam, ile damu inayotoka pale kweli ni rangi ya damu. Warihuhu rihu miskin, lakini harufu inayotoka kwenye ile damu ni harufu ya misk. Walladhi nafsu Muhammadin biyadihi, na hapa tena kwa yule ambaye nafsi ya Muhammadi iko mikononi mwake, yani Allah. Laula an nashuqa ala almuslimin, lau nisingehofia uzito kwa Waislam, laula an ashuqa an uqi'ahum fil mashaqqati wal usr, kama sikuogopa kuwatia kwenye uzito Waislam, ma qa'adtu khilafa saria, nisingekaa nyuma ya jeshi hata siku moja. Saria ni kipande cha jeshi ambacho kilikuwa kinatumwa kwa lengo maalum, na inasemekana idadi yake kubwa ni mpaka watu 400. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wasalam mara nyingine alikuwa anatuma jeshi, yeye anabaki Madina kwenda kwenye sehemu fulani au mapambano fulani. Kwa hiyo anasema kama sikuhofia uzito kwa Waislamu, hakuna jeshi ningelituma bila ya mimi kuwepo. Lakini hii ina uzito kwa sababu mimi nikitoka, Waislamu watatakiwa watoke, na wengine hawana uwezo wa kutoka, labda hawana farasi, hawana masurufu, na mimi pia sina masurufu ya kutosha kuwawezesha. Kwa hiyo nitawatia katika uzito kwamba tunatoka kila jeshi linapotoka na mtume anapotoka, wengine pia wanatakiwa watoke, tofauti na pale anapokaa anachagua watu maalum kwamba nyinyi nendeni, wengine wanabaki. Laula an nashuqa ala almuslimina ma qa'adtu khilafa sariya, kama sikuhofia uzito juu ya Waislamu hakuna vita ingepiganwa bila mimi kuwepo, nisingekaa nyuma nikalituma jeshi peke yake, taghzu fi sabilillahi abada, ambalo linakwenda kupigana katika njia ya Allah. Walakin, lakini la ajidu sa'atan fa ahmilahum wala yajiduna sa'a, mimi sina wasaa niweze kuwapa mahitaji ili nitoke nao hawa Waislamu wanyonge, na wala wao hawana wasaa ili wajihudumie wenyewe. Hili likanifanya nisitoke kila vita. Wayashuku alaihim an yatakhallafu anni, na wakati huo huo wanapata uzito kubaki nyuma mimi ninapotoka. Ndio maana baadhi ya vita natoka, vita nyingine sitoki, ili wale ambao wanapata dhiki na hawana uwezo nao pia iwe ahueni kwao. Qala walladhi nafsu Muhammadin biyadihi, na hapa kwa yule ambaye nafsi ya Muhammadi mikononi mwake, lawadidtu an aghzuwa fi sabilillah, ningelipenda nipigane katika njia ya Allah, fa uqtal, niuawe, thumma aghzuwa, kisha nipigane tena, yani Allah nirudishie uhai. Kama ingekuwa inawezekana, nilikuwa natamani sana hivyo. Thumma aghzuwa fa uqtala, kisha nipigane tena niuawe. Thumma aghzuwa fa uqtal, kisha nipigane tena niuawe. Hadithi hii ala shaka inaonyesha fadhila kubwa sana za jihad na malipo ambayo Allah azza wa jalla ameandaa lilmujahidin, ikiwa ni pamoja kama mtu atakufa mujahidan fi sabilillahi, ametoka kwa ajili ya Allah, mukhlisan lillah, basi Allah amebeba dhamana ya kumwingiza peponi mtu huyo, na kama hatakufa katika vita hiyo, basi atapata malipo ya jihadi hiyo aliyopigana katika njia ya Allah azza wa jalla. Lakini pia zaidi ya malipo kuna ngawira. Qul hal tarabbasuna bina illa ihda alhusnayayn wa nahnu natarabbasu bikum an yusibakum Allahu bi'adhabin min 'indihi au biaydina fatarabbasu inna ma'akum min almutarabbisin. Kwa hiyo Muislamu anapotoka mujahidan fi sabilillah, akifa amekufa shahidi, akirudi anarudi na malipo yatokayo kwa Allah pamoja na ngawira kama zitapatikana. Kwa hiyo yote kwake ni kheri. Akifa amepata kheri, akirudi kadhalika amepata kheri, ikiwa ni pamoja na malipo yatokayo kwa Allah azza wa jalla. Lakini aidan katika yale yanayoonyesha fadhila za kufa fi sabilillah ni haya maneno ya mwisho ya Mtume alayhi salatu wasalam: natamani leo ningelitoka katika njia ya Allah nikapigana mpaka nikauawa, kisha nikarudishiwa tena uhai, nikapigana mpaka nikauawa, kisha nikarudishiwa tena uhai, nikapigana mpaka nikauawa. Yani kwa malipo yaliyopo kwa yule anayekufa fi sabilillah, Mtume anasema nilitamani ingewezekana nife zaidi ya mara moja. Na ndio maana imekuja kwenye baadhi ya khabar kwamba baba yake Abdullah Abdullah ibn Haram babake Jabir, Allah azza wa jalla aliongea naye akamuuliza, unataka nikupe nini? Akamwambia, naomba unirudishie uhai nikafe tena katika njia ya Allah. Allah akamwambia hilo haliwezekani. Ni katika maneno ambayo Mtume aliyasema kumpa bishara na kumliwaza mwanawe baada ya mzee wake huyu mzee Abdullah kufariki, nafikiri katika vita vya Uhud. Kwa hiyo Mtume kutamani haya ni ishara kwamba kufa tu katika njia ya Allah azza wa jalla, tayari huyu mtu amekufa shahidi na ujira ni mkubwa sana. Na almautu fi sabilillah, kuna alqatlu fi sabilillah na almautu fi sabilillah. Anayekufa katika njia ya Allah na anayeuliwa katika njia ya Allah, hawa wote ni mashahidi. Kufa ni maana umetoka tu kwenye ule msafara wa jihad, ikatokea hata umekufa labda umeng'atwa na nyoka au umepata ajali yoyote au umeumwa ukafa, wewe umekufa shahidi kwa sababu tayari uko kwenye huo msafara. Lakini kadhalika yule aliyeingia kwenye uwanja wa vita kabisa, labda akashambuliwa mpaka akafa, naye pia akafa shahidi, kwa sababu Mtume alayhi salatu wasalam katika mashahidi aliyowazingatia ni almautu fi sabilillah walqatlu fi sabilillah, kufa katika njia ya Allah na kuuliwa katika njia ya Allah. Kwa hiyo sharti la kuwa shahidi fi sabilillah sio lazima ushambuliwe mpaka ufe, hata ukifa kwa sababu nyingine, madamu tu uko kwenye msafara huo, fa anta mitta shahidan, wewe unakuwa umekufa shahidi. Miongoni mwa faida tunazozipata, al-ikhlas fil jihadi yunilu sahibahu ihda al-husnayn, imma al-janna au ar-rujuu bil-thawab al-ukhrawi wal-ghanima ad-dunyawiyya. Kikubwa kinachomfanya mujahid apate fadhila hizo za pepo au malipo hapa duniani pamoja na ngawira ni ikhlas. La yukhrijuhu illa jihadun fi sabili. Na la shaka kwamba ikhlas ni kitu pekee ambacho kinafanya amali ya mja ipate yale malipo yake yaliyoahidiwa au chini ya hapo au ukose kabisa. Ikhlasi yako, jinsi gani umeitakasa nia yako, ni katika vigezo vikubwa sana kwenye malipo. Je, utalipwa malipo kamili? Inategemea ikhlasi yako ilikuwa kamili, au utalipwa malipo nusu kwa mujibu wa ikhlasi yako, au utakosa kabisa. Kwa sababu imekuja pia Mtume alayhi salatu wassalam akizungumzia habari ya sala kwamba kuna watu watasali wanachopata ni robo ya swala yao, mwingine atasali anachopata nusu ya swala yake, mwingine anaswali anachopata ni theluthi ya swala yake, mwingine atapata kamili, mwingine atakosa kabisa. Kwa hiyo tunapokuwa ndani ya swala tunatofautiana khushu zetu na hudhur zetu na ikhlasi zetu. Kwa hiyo kumtakasia nia Allah azza wa jalla ni moja kati ya vitu muhimu sana vinavyozingatiwa kwenye malipo. Tofauti na hivyo, inawezekana mtu akafanya alafu asipate kitu. Ndio maana wamesema baadhi ya wanazuoni, idha lam tukhlis fala tat'ab, yani kama huna ikhlasi wala usijichoshe. Unafanya hivi, unafanya vile, unakimbia, unakwenda, unarudi, unajua kabisa hapa sifanyi kwa ajili ya Allah. Sasa tabu zote za nini hizo? Ili watu waseme tu fulani yupo, fulani kafanya. Hapana, idha lam tukhlis fala tat'ab, kama huna ikhlas wala hakuna haja ya kujichosha, wewe baki tu nyuma uonekane hujafanya kitu. Aidan miongoni mwa faida tunazozipata, anna Allah yubqi shahida ala hayatihi allati qutila alayha liyakuna ma'ahu shahida fadilatihi libadhli nafsi fi ta'ati rabbih. Allah azza wa jalla anambakisha shahidi katika ile hali yake aliyouawa, ili uwe ni ushahidi mwingine juu ya fadhila za kile alichokifanya, ikiwa ni pamoja kutoa nafsi yake katika taa ya Allah azza wa jalla. Inatoka kwenye ile damu yake harufu ya misk inayoenea kwenye kile kiwanja ambacho watu wanafuliwa, idharan lifadli, kwa ajili ya kudhihirisha fadhila zake. Mtu anaweza akastaajabu kwamba anafuliwa na jeraha lake halitakuwa linauma kama lilivyokuwa linauma, lakini anafuliwa katika hali hii kuonyesha huyu amekufa katika njia inayopendwa na Allah. Wa man mata ala shay bu'itha alayhi, na anayefariki katika hali fulani atafufuliwa na hali hiyo. Yani aliyefariki katika kheri atafufuliwa katika hali ya kheri, aliyefariki katika shari iyadhan billah atafufuliwa akiwa vile vile katika hali hiyo. Ndio maana Mtume alayhi salatu wassalam kipindi fulani akiwa katika hajjatul wadaa, kuna mtu alifariki pale akiwa ni muhrim. Bwana Mtume akatoa maelekezo kwamba muandaeni, lakini msimtie hanut wala manukato wala msifinike kichwa chake Fa innahu yub'athu yawma alqiyamati mulabbiyan, kwani huyu atafufuliwa siku ya kiyama akiwa analeta talbia. Yani kuna watu watafufuliwa labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, kwa sababu amekufa katika hali hiyo. Aliyekufa akiwa amejipiga bastola atafufuliwa siku ya kiyama anaendelea na hiyo shughuli. Aliyekufa akiwa anajidunga kisu kadhalika atafufuliwa yawm alqiyama akiwa katika hali hiyo. Faman mata ala shay bu'itha alayhi. Kwa hiyo huyu anekufa mujahidan fi sabilillahi baada ya majeraha atafufuliwa siku ya kiyama na hali hiyo, na kwake sio mateso, hiyo kwake ni fakhr. Ili harufu inayotoka kwenye damu yake sio kinyaa tena, ni harufu ambayo kila mmoja anataka aivute ile harufu na ainuse. Yantashiru fi ahdi almahshar, itaenea kwenye kile kiwanja ambacho watu wamekusanywa baada ya kufufuliwa. Na hii ni kuonyesha fadhila zake, na watu watatamani hali yake kwamba masha Allah, huyu amekufa katika hali nzuri. Kwa hiyo hii kuambiwa atafufuliwa na jeraha lake na damu inatoka, tusivute ile picha ya kidunia kwamba yani mtu kafa shahidi anafufuliwa na hali mbaya namna hii. Kufufuliwa na hali hii sio hali mbaya, ni hali nzuri mno. Kwa hiyo hii ni ikramu itokayo kwa Allah Azza wa Jalla, kuwakirimu wale waliokufa wakiwa wanapigana katika njia ya Allah Azza wa Jalla. Kama anna fi alhadithi rahmata ar-rasul alayhi salatu wassalam bi ashabihi, lakini vile vile hadithi hii inaonyesha huruma ya Mtume alayhi salatu wassalam kwa masahaba zake. Hakuwa anapenda kuwakalifisha kitu zaidi ya uwezo wao. Mtume akitoka na wao wanatakiwa watoke, na anajua mara nyingi wanaotoka walikuwa kila mtu rabbi nafsi. Kama kuna chochote kwenye Baitul Mal basi watawezeshwa baadhi, lakini mara nyingi ilikuwa watu wanajitegemea. Farasi ni wa kwako, labda matumizi mengine pia yanatoka kwako. Panakuwa na kiasi fulani katika Baitul Mal watu wanaweza wakawezeshwa, lakini kiasi kikubwa inaonekana kulikuwa na kujitegemea. Ndio maana arrajil walfaris mgao kwenye ngawira wanakuwa tofauti. Yule alikuwa anapigana akiwa anatembea tu kwa miguu, mgao wake ni tofauti na yule aliye na farasi. Mwenye farasi huyu anapewa takriban mafungu matatu, wanasema mawili ya farasi, moja lake, lakini mwisho wa siku yote yani ya kwake, maana yeye ndo mwenye farasi, ndo anayemhudumia huyu farasi wake. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wasalam kuna baadhi ya vita alikuwa anaghairisha kutoka, kwa sababu akitoka masahaba watatakiwa watoke na yeye, ila yule ambaye Mtume atataka ambakishe. Lakini Mtume akitoa amri tu kwamba tunatoka, nyote mnatakiwa mtoke. Wale ambao watasema fulani na fulani labda mtabaki, ndio wanaobaki. Kwa hiyo kwenye jambo kama hili kuna watu watatakiwa watoke na hawana uwezo, na Mtume pia hana uwezo labda wa kuwawezesha, atawatia dhiki. Kwa hiyo kuna baadhi ya wakati anachagua tu watu maalum, wale wanatoka na wengine wanabaki. Hii ni huruma ya Mtume alayhi salatu wasalam fi taamulihi ma'an nas, katika kuamiliana kwake na watu alayhi salatu wassalam. Hadithi ya 11, qala wa anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam ma min maklumin yuklamu fi sabilillah illa jaa yawm alqiyama wa kalmuhu yudmi اللون لون دم والريح ريح مسك متفق عليه. Hadithi anayepokea Imam al-Bukhari na Muslim katika sahihi zao min hadithi Abi Huraira radhiyallahu anhu qala wa anhu wa an Abi Huraira amesema Mtume alayhi salatu wasallam, ma min maklum wal maklum huwa al majruh, hakuna mjeruhiwa, yuklamu fi sabilillah, atakayejeruhiwa katika njia ya Allah, mujahidan fi sabilillah, illa jaa yawm alqiyama, isipokuwa atakuja siku ya kiyama, wa kalmuhu yudmi, na jeraha lake linatoa damu. Allaunu launu dam, rangi inayoonekana pale ni rangi ya damu. Qala warihu rihu misk, na harufu inayotoka pale sio harufu ya damu tena, ni harufu ya misk, ni harufu ya manukato. Hadithi hii kwenye kipengele hiki inafanana na hadithi iliyotangulia. Qala wa an Muadh radhiyallahu anhu an an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qala man qatala fi sabilillah min rajulin muslimin fuwaqa naqatin wajabat lahu al-janna ومن جرح جرحا في سبيل الله أو نكب نكبة فإنها تجيء يوم القيامة كأغزر ما كانت لونها الزعفران وريحها كالمسك. رواه أبو داود والترمذي وقال حديث حسن صحيح وصححه الألباني في صحيح الجامع. Hadithi kadhalika inafanana na hadithi iliyopita. Ameipokea Imamu Abu Dawud na Tirmidhi na ni hadithi sahihi, inasimuliwa na Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu Kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam amesema, ma min maklumin afwan man qatala fi sabilillahi min rajulin muslimin fuwaqa naqatin wajabat lahu aljanna. Man qatala fi sabilillah, atakayepigana katika njia ya Allah, min rajulin muslimin, muislamu yani muislamu atakayepigana katika njia ya Allah, Uislamu unazingatiwa, bi maana mwenye imani sahihi. Fuwaqa naqa, fuwaqa ni kile kipindi cha kubreak, mtu anapoanza kumkamua mnyama labda ngamia, kabla ya kumkamua kwa mara ya pili, kile kipindi kifupi cha kubreak ndio kinaitwa fuwaqa naqa. Fuwaqa qadru ma baina alhalbatain, wa huwa kinaya an qalil aljihad, atakayepambana katika njia ya Allah kwa muda mfupi kiasi cha ule muda wa mapumziko kati ya kumkamua ngamia. Anakamuliwa kwa mara ya kwanza, ule muda mfupi wa kubreki kabla ya kukamuliwa mara ya pili, muda huo. Yani atakayepigana katika njia ya Allah kiasi cha muda huo, na maana yake atakayepigana kwenye njia ya Allah hata kwa muda mfupi, ndio kusudio. Wajabat lahu aljanna, inawajibika kwake pepo. Allah amemwahidi pepo huyo. Yani kama itatokea jihad hata kwa muda mfupi, au mtu akiingia katika jihadi akapigana hata kwa muda mfupi akauawa, au kwa muda mfupi vita ikawa imeisha, wajabat lahu aljanna. Qala wa man juriha jurhan fi sabilillah au nukiba nakba, na atakayejeruhiwa katika njia ya Allah jeraha lolote, au akasibiwa na msiba wote katika njia ya Allah, fa innaha taji'u yawm alqiyama kaaghzari ma kanat, atakuja na hilo jeraha siku ya kiyama kaaghzari ma kanat, ay akthar mimma kanat, katika ukubwa zaidi kuliko lilivyokuwa, au katika ubora wake lilivyokuwa katika hii dunia. Yani atafuliwa na jeraha lake lile alilokufa nalo. Launuha launu zafaran, linatoka damu, ikiwa damu ni damu ya zafarani kwenye rangi. Zafarani, zafarani ni aina fulani ya mti una rangi ya njano, ndio inatumika pia kwenye zafarani, watu wanaandikia makombe na mfano wake. Launuha zafaran, rangi ni rangi ya zafarani, na hii ni takriban. Warihuha kalmisk, lakini harufu inayotoka kwenye ile damu ni harufu ya misk. Na miski inatajwa sana miski kwa sababu ni katika manukato yenye ubora wa juu sana miski. Na asili yake miski inatoka kwenye mnyama, na mnyama mwenyewe ni ghazali huyu, anamuhitaji paa sijui huyo ndo ana kuna kipande fulani cha damu kikianguka kwake ndio inakuwa ndo miski. Fa in tafakhi al-anana wa anta minhum fa inna al-miska ba'da dami al-ghazali. Na mara nyingi panapotajwa vitu vya kunukia peponi huko inatajwa tu misk, khitamuhu misk, kwa kuwa miski ni katika manukato the best, masha Allah. Na hizi miski zinazotufikia huku sisi nyingi zinakuwa zimechakachuliwa vya kutosha, lakini ukipata ile miski yenyewe hata ukipaka kwenye nguo utafua mara kadhaa, haiishi. Kwa hiyo ina harufu nyepesi lakini nzuri yenye kuvutia. Ndio maana inatajwa sana katika vitu vinavyokusudiwa kuwa na harufu nzuri, basi vinafananishwa na miski. Kadhalika hadithi hii imetaja mambo ya majeraha kama tulivyoona kwenye hadithi ya Abu Huraira, hadithi ya 10. Tumalizie na hadithi hii ya 13. Qala an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala marra rajulun min ashabi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam bishi'bin fihi uyaynatun min ma'in 'adba fa'ajabathu faqala law i'tazaltu an-nasa faqamtu fi hadha ash-shi'bi walan af'ala hatta asta'dhina Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam fadhakara dhalika li Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam faqala la taf'al فإن مقام أحدكم في سبيل الله أفضل من صلاته في بيته 70 عاما ألا تحبون أن يغفر الله لكم ويدخلكم الجنة اغزوا في سبيل الله من قاتل في سبيل الله فواق ناقة وجبت له الجنة. رواه الترمذي وقال حديث حسن. والفواق ما بين الحلبتين صححه الألباني في صحيح الجامع. Hapa amefasiri neno alfuwaq ambalo limetangulia na tumelifasiri kwenye hadithi iliyopita, hadithi ya Muadh ibn Jabal. Hadithi hii ameipokea Imam Tirmidhi na ni hadithi sahihi min hadithi Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, na hii ni hadithi ya 13 fil bab, sawa na hadithi ya 1297 au 98. Anasema Abu Huraira radhiyallahu anhu, marra rajulun min ashabi Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam bishi'bin fihi uyainatun min ma'in adhba. Mmoja katika masahaba bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alipita kwenye njia majabalini huko. Pita majabalini, tumesema ni shi'b, ni njia baina ya majabali mawili. Kwa hiyo alipita hiyo sehemu kana vile ikamvutia kwamba nikikaa hapa nafanya ibada zangu vizuri kabisa. Fihi uyaina, lakini pia katika uzuri uliomvutia kwenye ile sehemu kuna kichemchem. Uyaina ni tasghiru ya ain, wal ain ni chemchem. Kwa hiyo uyaina ni kichemchem kidogo. Kuna kichemchem kina maji matamu, maji mazuri mashallah. Faajabathu, akavutiwa na kile kichemchem, akavutiwa na ile sehemu pia. Faqal, akasema kama vile kujiambia, law i'tazaltu an-nasa fa aqamtu fi hadha ash-shi'b, lau ningelijitenga na watu nikaja nikaishi hapa sehemu kuna maji, nitafanya ibada zangu kwa utulivu majabalini huko. Walan af'ala hatta asta'dhina Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini sitafanya mpaka nimtake idhni, nimtake ruhusa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Qala fadhukira dhalika li Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, Bwana Mtume akatajiwa hilo, bwana kuna mtu moja mbili tatu, akasema la taf'al, kumwambia yule bwana usifanye, la ta'tazili nnas, usijitenge na watu ukienda huko, hata kama nia yako ni kwa ajili ya kufanya ibada. Na taban asili ni mtu kuishi na watu, sio kujitenga na watu. Asili haiko hivyo. Asili ni wewe kuchanganyika na watu, pamoja na kuwa watu wana kero na wewe una kero, lakini maisha inavyotakiwa ni tuishi na watu. Na tumetaja jana hadithi kwamba mu'min anayechanganyika na watu na akawa anavumilia kero za watu ni bora kuliko yule anayejitenga na watu. Haina maana haifai kujitenga, inafaa, hasa pale panapokuwa na fitna, mtu labda kuhofia dini yake na vitu vya mfano huo. Bwana Mtume akamwambia la taf'al, usifanye hivyo, fa inna muqama ahadikum fi sabilillah, hakika uwepo wa mmoja wenu katika njia ya Allah, kisimamo cha mmoja wenu katika njia ya Allah. Fa inna muqama, fa inna qiyama ahadikum fi sabilillah afdalu min salatihi fi baitihi 70 aman, ni bora kuliko swala anayoswali nyumbani kwake miaka 70. Kule kuwepo tu katika njia ya Allah, kusimama katika njia ya Allah ni bora kuliko swala utakazoswali nyumbani kwako miaka 70. Taban hizi ni swala za sunna, ndio maana ikatajwa nyumbani hapa. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum wa yudkhilakum aljanna, hivi hampendi Allah wasamehe madhambi yenu na waingize peponi? Kwa hiyo kama mnalitaka hilo, ughzu fi sabilillah, piganeni katika njia ya Allah azza wa jalla. Man qatala fi sabilillah, atakayepigana katika njia ya Allah, fuwaqa naqa, wastani wa kusubiri kukamuliwa kwa ngamia kwa mara ya pili. Yani atakayepigana katika njia ya Allah hata kwa muda mdogo, wajabat lahu aljanna, itawajibika kwake kuingia peponi kwa fadhila za Allah azza wa jalla na ihsani itokayo kwa Allah azza wa jalla. Hadithi hii inaonyesha kadhalika fadhila za jihadi fi sabilillahi azza wa jalla, na mpaka mtume amefikia kulinganisha swala za sunna zitakazoswaliwa miaka 70 hazifikii ubora wa mtu aliyepigana katika njia ya Allah azza wa jalla hata kwa muda mfupi. Aidha, miongoni mwa faida tunazopata za ziada ni adabu walizokuwa nazo masahaba bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwa Mtume alayhi salatu wassalam. Hawakuwa wanafanya kitu bila ya kupata maelekezo ya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kabla ya kufanya, sio baada ya kufanya. Na hii ni kuonyesha kiasi gani walikuwa wa kweli katika kuifuata dini. Leo mtu anaweza akafanya lake, anahisi ameshaharibu, ndo anakuja kuuliza, na mara nyingine anatengeneza mazingira ili umwambie halal, lakini anajua kabisa nafsi yake haikuwa na utulivu. Na Mtume alayhi salatu wassalam ametupa kanuni Jambo ukishakuwa tu na wasiwasi nalo tayari hilo ni jambo la kuuliza kabla ya kufanya, kwa sababu halali iko wazi na haramu iko wazi. Unapojua halali utafanya, unapojua haramu utaacha. Lakini ukiona nafsi kidogo kama mbona kama vile kuna chenga chenga hapa, ni vyema ukauliza kabla ya kufanya. Kwa hiyo masahaba wa Mtume alayhi salatu wasallam walikuwa hivyo, yale ambayo wanajua uhalali wake uko wazi walikuwa wanafanya, kwa sababu Mtume ashawafunza. Lakini yale ambayo kidogo walikuwa wanapata sintofahamu walikuwa wanauliza kabla ya kufanya. Walbirru matma'annat ilayhi an-nafsu wa in aftaka an-nasu aftauka wal-ithmu ma haka fi nafsik wa karihta an yattali alayhi an-nas. Wanasema jambo baya ni lile ambalo nafsi yako inapata uzito kulifanya, lakini pia hutaki watu wakuone, sio kwa ajili ya ikhlas, kwamba hapa watu wakiniona watanichukuliaje. Ukishaona una mahesabu hayo, unataka ufanye kwa siri siri, ili jambo kidogo lina mushkila. Lakini haki na ukweli ni ile ambayo unaifanya nafsi yako ina utulivu, lakini batili siku zote nafsi inakosa utulivu. Hata ukipewa fatwa kiasi gani, unahisi tu hapa mimi bado sijakaa vizuri, na hiyo la shaka ni dalili ya imani. Kwa hiyo ala kulli, masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam walikuwa na adab kiasi ya kwamba wakitaka kufanya jambo kama hawalijui wanamuuliza Mtume kabla ya kulifanya. Hizi ni baadhi ya faida zinazopatikana kwenye hadithi hii, na kwa kuwa muda wetu pia si rafiki sana, tuishie hapa leo kwenye hadithi ya 13 fi hadha albab. Majlisi ijayo insha Allah taala tutaanza na hadithi ya 14, tuone tutakapofikia kadhalik. Hadha wallahu taala a'lam wa ala wa ahkam. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.